Somo letu la leo litahusu jinsi gani unaweza kuotesha hydroponic fodder kwa ajili ya kulisha kuku, nguruwe, mbuzi, kondoo na ng'ombe. Hii itakusaidia wewe kupunguza gharama za chakula kutokana na malighafi nyingi za chakula ni bei kubwa sana. Naitwa Beni. Karibu Ben Kukufarm Channel. Katika channel hii tumekuwa tukielekezana changamoto mbalimbali zinazohusu ufugaji kuku na jinsi gani unaweza kuzitatua. Pia tumeelekezana jinsi gani unaweza kutumia dawa za asili kwa ajili ya kutibu kuku wako na bila gharama kubwa katika utunzaji wa kuku ili kujiongezea faida katika kukuza kipato cha familia na jamii kwa ujumla. Kama mara kwanza kupitia katika channel hii, gusa neno subscribe liko chini ya video hii. Pia gusa kengele itakayojitokeza, malizia na neno all. Hii itatusaidia sisi kujua wangapi wanafuatia channel yetu na wanazipenda video zetu. Pia itakusaidia wewe kujua video gani mpya ambayo imetoka ili ujifunze zaidi. Fanya hivyo ili tuwe pamoja katika ufugaji wa kuku. Asante sana. Tuendelee na somo. Somo letu la leo ni jinsi gani unaweza kaotesha hydroponic fodder. Hydroponic fodder hii itatumika kulisha wanyama wote ambao wana uwezo wa kula nyasi kama vile kuku, kanga, kondoo, mbuzi, nguruwe pamoja na ng'ombe. Hivyo hata sungura pia unaweza kawalisha. Hii hydroponic fodder huwa inasaidia sana katika kupunguza yale matatizo ambayo yanasababishwa na upungufu wa vitamini pamoja na protini. Kwa hiyo katika somo letu la leo tutatumia ngano kwa ajili ya kuotesha. Ngano hiyo lazima iwe ni ile ngano ambayo ina uwezo wa kuota. Sifa za ngano ambayo inaweza kuota ni ile ambayo ilivunwa ikiwa imekomaa, haijabunguliwa wala kuoza. Sasa mimi na ngano yangu hii hapa. Hii ngano imeshapepetwa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuotesha. Hii ngano ukiipanda inaota vizuri kabisa. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kwamba inatakiwa uandae ngano yako kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuotesha. Ngano hii ambayo yenye sifa ya kuotesha ni ile ambayo itakuwa haina wadudu, haijabunguliwa wala kuoza. Hivyo kama kutakuwa kuna ngano ambazo zimebunguliwa au zimeoza, inatakiwa uzifanye ni uzichambue na kuzitoa kabisa, ibaki ile pure ambayo haijafanya haijaoza. Ngano hii inapatikana kwenye maduka wanayouza nafaka. Hivyo unapoenda kuitafuta ili kwa ajili ya kununua, hakikisha unaikagua vizuri kwamba unapata ngano ambayo haijaoza na ambayo haina takataka nyingi, ili iwe rahisi kwako kuotesha. Hatua ya kwanza baada ya kuwa umeichambua na kuinani na kuipepeta, hatua inayofuata ni kufanya nini? Kuiosha na maji. Kama itakuwa ina vumbi sana, unaweza kutumia maji yaliyochanganywa na jiki kidogo, ila kama maji hayana changamoto mtaani kwenu, utatumia tu maji ya kawaida au maji ya kopo kwa ajili ya kuosha, kwa ajili ya kutenganisha na mauchafu. Hivyo ukiweka maji, kuna zile ngano ambazo utafanya nini? Utazikuta zinaelea. Zile ngano ambazo zitakuwa zinaelea, hakikisha unazitoa zote, kwa sababu zile zinazoelea huwa hazioti. Utazitoa kwa sababu ngano zitakuwa zinaelea pamoja na takataka ambazo zilikuwa zimebaki zitakuwa zinaelea, utazitoa. Baada ya kuwa sasa umezitoa zote, imebaki ngano ambayo imezama, utachuja maji kwa ajili ya kubadilisha maji mazuri kwa ajili ya kuiloweka. Kwa hiyo baada ya kuwa umeichuja vizuri kwa kutumia chujio, mimi natumia hicho chombo cha blue hicho kwa ajili ya kuchujia. Ukisha kuwa umechuja, utairudisha kwenye chombo chako kwa ajili ya kuweka maji mengine, ambayo maji hayo ndiyo itakaa humo kwenye maji masaa 4 hadi 6 kwa ajili ya kuhakikisha ngano yote imefyonza maji ili iweze kwenda kwenye hatua za process za kufanya nini? Tunasema seed germination, kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuanza kuota. Kwa hiyo nitairudisha kwenye chombo changu hicho ili niweze kuweka maji ambayo ni mazuri, ambayo itakaa humo masaa 4 hadi 6 ili kila ngano iweze kunyonya maji kwa ajili ya kufanya nini? Kufuata process ya kuota. Kumbuka Hii uoteshaji hatutumii kabisa nini? Hatutumii udongo. Hivyo tutatumia tu maji kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuotesha. Ehe, vizuri kabisa. Nitaweka maji kwenye ngano yangu ili iweze kufanya nini? Kulowekwa. Baada ya kuwa sasa nimeweka maji masafi hapo, nataka niisubirishe hiyo ngano masaa mangapi? Masaa 4 kwa ajili ya kuitoa ili iweze kwenda kwenye hatua za kufanya nini? Za kuotesha. Nitaiweka tu hapo kwa ajili ya kusubiri masaa 4 yapite ili tuendelee na hatua zinazofuata kwa ajili ya kuotesha. Baada ya masaa 4 sasa, hatua inayofuata baada ya masaa 4, ngano yetu hutolewa kwenye maji na kuwekwa kwenye chombo kingine ambacho kitakuwa kina matundu chini, kiasi kwamba chombo hicho ngano itakapokuwepo humu maji yote yaweze kufanya nini? Kutoka kwenye ngano. Then baada ya hapo tutaifunika vizuri na kuiweka sehemu yenye giza. Hiyo process ambayo tutaweka kwenye sehemu yenye giza ni kuruhusu ile seed germination, yani kwamba ngano iweze kuanza kuota mapema. Baada ya kuiweka kwenye giza itakaa masaa 48. Baada ya kukaa masaa 48 kwenye giza, muonekano wa ngano yetu sasa utakuwa kama ifuatavyo. Ukiangalia vizuri katika ngano hii utaona kuna vitu kama vyeupe vyeupe kwenye hiyo ngano. Hivyo vitu vyeupe vyeupe vinavyoonekana, hiyo ni mizizi imeanza kufanya nini? Kujitokeza. Angalia vizuri utakuta kuna, ukiangalia vizuri utakuta kuna vitu kama vyeupe vyeupe mwishoni. Hiyo ni mizizi inaanza kuota. Baada ya kuitoa sasa hapo, inatakiwa iwekwe kwenye tray. Hizi ni tray maalum ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuweka nini? Kuotesha hydroponic fodder. Hizi tray huwa zipo za aluminium na zingine kama zinazoonekana hapo ni za plastiki. Tray hizi ndizo zitawekwa ile ngano ambayo imetolewa kutoka kwenye giza na kuwekwa humo. Baada ya kutolewa na kuwekwa humo, utawekwa sehemu ambapo mwanga unafika. Hizo sasa, hiyo ngano yetu itakuwa inahitajika kunyunyiziwa maji kila baada ya masaa mangapi? 4. Ngano itakuwa na siku 4 toka uiweke kwenye hizi tray, itakuwa tayari imekuwa vya kutosha kiasi kwamba kuku wanatakiwa kulishwa. Zikipita siku 6 hadi 7 utaweza kulisha kondoo, sungura pamoja na mbuzi. Wakati siku 8 hadi 10 utalisha ng'ombe. Mfano wale wanaofuga ng'ombe wa maziwa, ukitumia hizi ng'ombe wanakuwa wanatoa sana maziwa. Sasa baada ya siku 8 sasa hydroponic fodder yetu itakuwa na muonekano kama huu hapa. Hapa sasa hii hydroponic fodder imefikisha siku 8 na hii inafaa kulishwa ng'ombe wa maziwa, ila chini ya hapo ndo tungelisha mbuzi, kondoo pamoja na kuku. Faida ya kuzalisha hii hydroponic fodder, kwanza kabisa kwamba unaweza kutumia kilo 1 ya ngano ambayo inakuja kukuletea kilo 8 hadi 12 za chakula kulingana na ubora wa hiyo ngano ulioipanda. Ina maana kwamba ukinunua kilo 1 ya ngano ambayo kwa huku kwetu inauzwa 1500, sijajua huko kwenu itakuwa bei gani. Ina maana una uhakika kupata kilo 8 hadi 12 za nini, za chakula aina hii. Faida ya hii hydroponic fodder kwamba iliyotokana na ngano, kwa sababu kwanza ina nani, ina high crude digestible crude protein ambayo tunaitaga DCP, digestible crude protein. Hii digestible crude protein ni protini ambayo kwamba katika mmeng'enyo wa chakula wa mfugo wowote au mnyama yoyote huwa unaenda vizuri, na protini karibia 99% iliyopo kwenye hii ngano lazima itumike kwenye mwili wa mnyama. Ndio maana wanyama ambao wanalishwa ngano au hydroponic fodder inayotumika kwa kutengeneza kwa kutumia ngano huwa wanakuwa kwa haraka zaidi na kuwa na nyama nyingi zaidi. Na faida nyingine ni kwamba Unatumia siku chache kuzalisha chakula kingi. Hivyo tunashauri kwamba kama wewe ni mfugaji, tumia hydroponic fodder kwa ajili ya kuboresha ufugaji wako. Kama ni mara kwanza kupitia katika channel hii, gusa neno subscribe liko chini ya hii video, pia gusa kengele itakayojitokeza, malizia na neno all. Hii itatusaidia wewe kupata taarifa kila tuwekapo video mpya. Pia itatusaidia sisi kujua wangapi wanafuatilia channel yetu na wanapenda video zetu, ili tupate moyo wa kuendelea kutengeneza video zingine za mafunzo kama haya. Gusa neno subscribe, like video hii, share linki ya video hii ili wafugaji wengi wajifunze zaidi. Asante sana. Video zinazofuata ni hizo hapo, unaweza ukagusa picha yoyote inayoonekana hapo mbele kwa ajili ya kujifunza dawa za asili zinazotumika kutibu magonjwa mbalimbali ya kuku. Asante.